Hiyo hata kakionja tu kidogo hivi, ingine bora tu panaonja sawa. Tufanyako kwa haraka kidogo kwa jina la Yesu. Nafikiria zitatosha zile. Tosha. Enda tu na hiyo. Tano. Kama umechukua mwambie tu Bwana jambo. Mwambie tu Bwana jambo. Mwambie tu Bwana, wakati hiyo damu ya Yesu inapita ndani mwako, iondoe kila madhabahu, kila kisirani, kila ufalme, kila mizimu, kila majini, kila roho ya ufalme wa giza, maisha magumu, iondoke yote kwa jina la Yesu. Imetosha. Asante. Asante. Sikiza, natamani utulie, pay attention. Maandiko inasema akapokea kikombe, akashukuru, akasema, toeni hiki mkawagawe ninyi, kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Shika hiyo kikombe na mamlaka. Hii ni damu yako, anayetumia maisha yake yasibaki jinsi yamevyokuwa, maisha yake yabadilike, nyota yake iangaze, ufalme wa mauti ndani mwake uondoke, kisirani Yesu muondolee, maisha magumu Yesu uondoe, kwa jina la Yesu ni mambo natakuamini. Naomba ukunywe. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Baba mwenye uwezo na mamlaka, hii ni mwili wako, sio mkate tena. Kuna mtu ako hapa ako na maisha magumu, amekataliwa kwa ukoo. Kuna mtu ako mahali hapa anapitia mateso, ndoa yake iko na kisirani. Kuna mtu ako mahali hapa alikuwa muhuduma, Lakini wachawi na waganga, wachungaji wa uongo wakamfungia. Imefika masaa ambayo tunatumia mwili wako iliyo na uzima iregeshe vyovyote ambavyo vilipotea kwa maisha yake, amani yake na irudi na afurahie, maana unastahili. Anayetumia mwili huu akombolewe na abarikiwe. In Jesus name we pray and believe. Kila mmoja sema amen. Kula kwa jina la Yesu. Kama umemaliza simama, tushukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naomba Asha, chukua hiyo vitu, hizo vikombe zote.
Tunataka tubariki nyumba ya mchungaji. Leo ni ile siku ambayo tuliandaa.
Asha, chukua hiyo sanya kwa haraka sana.
So tujipange. Kama una chochote ambacho umebaki nacho, tutakapo tunakuwa tunawabariki, chenye uko nacho iwe ni 50, iwe ni 100, 1000, 500, unaweza kupita mahali pale ukiwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tutaenda mahali pale tupokee baraka, maana hizi vitu zimetoka kwa mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesaidiana, tumeshikamana mikono ndio tukanunua ile. Na nataka niwashukuru wote ambao mlijinyima mkajisacrifice, mkatoa chochote kwa sababu ya kubariki nyumba ya mchungaji. Ni kama kubariki nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atawabariki. Krismasi hii Mungu atafungua milango, mtabarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atawaonekania mwaka unapoanza. Watoto wenu wasome, wasikose school fees. Kama kweli ulijinyima, usikose school fees ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Usikose rendi ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Usikose chakula kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu awatendee sana. Ndiposa atakapokuja tena Januari kwa jambo kama hili, tuje kama tumebarikiwa. Kama wewe ni youth ulisupport, Mungu akuinue, Mungu akufikishe katika matamanio na malengo ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wazee watachukua, wazee kadhaa watabeba unga ingine, and then wamama viongozi pia watachukua ingine. Alafu sisi wote tutapita mahali pale ukipokea baraka ili mbarikiwe na Mungu apate kuwainua. So na kama uko na chochote pia umetamani kubariki kuongezea, you are free. Sawa sawa.
Amen.
Wazee wengine mtachukua unga. Kuna mwenye alileta hii atakuja. Hamtaki kubebe. Wamama kukuje. Bebe moja, wazee wachukue ingine. Kama una uzima mzuri. Baba bariki. Tutapanga laini kila mtu. Baba bariki watoto wako.
Bariki, Baba bariki, bariki, Baba bariki watoto wako.
Watoto wako.
Haya, chapa makofi kwake Mungu. Makofi, makofi, makofi. Chapia Bwana makofi.
Bariki, Baba bariki, bariki, Baba bariki watoto wako.
Kwa huyu Yesu. Ubarikiwe mpaka ushangae, ubarikiwe mpaka ushangae, sema ubarikiwe mpaka ushangae, ubarikiwe mpaka ushangae. Nataka tugeukie mwenzako kumbariki siku ya leo. Sitaki mtu atoke hapa kama hajabarikiwa, sawa? Geukia mwenzako, shika pata, nataka umbariki sasa. Twende. Ubarikiwe mpaka ushangae, ubarikiwe mpaka ushangae, ubarikiwe mpaka ushangae, ubarikiwe. Ubariki katika nyumba yako. Mwambie huduma yako ibarikiwe siku ya leo. Ubarikiwe mpaka ushangae, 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 ubarikiwe mpaka ushangae. Sema. Acha tugeukie madhabahu. Ubarikiwe mpaka ushangae, ubarikiwe mpaka ushangae, ubarikiwe mpaka ushangae, ubarikiwe mpaka ushangae. Tubariki watumishi wa Mungu siku ya leo. Wapi shangwe na Krismasi? Nataka shangwe za Krismasi. Sherekea venye utasherehekea ukikula kuku siku ya Jumapili. Na utasherehekea ukikula kuku yako siku ile ya Juma. Ni Juma ngapi? Jumanne ama Jumatano. Tunataka tusherehekee huyu Yesu kwa maana amekuwa mwema katika maisha yetu, ametulinda, anatulinda tangia mwaka ulipoanza. Nataka tumpigie shangwe moja kali. 1, 2, 3, go! Amen.
Mtu aseme amen. Ulikuwa unajua hata mimi nakubariki leo kweli? Ulikuwa unajua nitakubariki leo kweli? Unaona jinsi unameremeta hivyo, ndio unameremeta mpaka ndani ya maisha yako yote kwa jina la Yesu. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Sema, nataka mfurahie tu Bwana. Chukua tu kiketi, rudisha kwa wengine. Nataka ucheze ni dakika moja tu.
Lea